Vita vya fikra maana yake nini? Vita vya fikra maana yake ni vita vya kuidanganya na kuipotosha akili yako isifikiri, isifahamu, isielewe mambo katika uhalisia wake. Vita vya fikra ni vita akili yako inashughulikiwa na inashughulikiwa kudanganywa, akili yako inapotoshwa. Mengine utaongeza, akili yako inazubaishwa, akili yako inapumbazwa. Kila ikifikiri haiyafikiri mambo kwa uhalisia wake, kila ikielewa haiyaelewi mambo kwa uhalisia wake, kila ikifahamu haiyafahamu mambo kwa uhalisia wake. Sina wakati, ndivyo vita vya fikra. Akili yako inashughulikiwa. Unaweza wewe ukafika mahala ukatanua kifua, umeyaelewa mambo, halafu ukijaoneshwa namna nyingine unasema Allahu Akbar, sikuwa naelewa haya. Kila siku world mechanism, tanzu za ulimwengu zote zimekaa kushughulikia akili ya mwanadamu. Mwanadamu leo haelewi mambo katika uhalisia wake. Mwanadamu leo hawezi tena kufikiri. Takupeni mfano, hawezi tena kufikiri, maana mpaka unashangaa mwanadamu amepoteza ile akili asilia aliyoumbiwa nayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, imepotea. Bongo limeshughulikiwa, limepoteza uwezo wa kufikiri vizuri, limepoteza uwezo wa kuelewa vizuri, limepoteza uwezo wa kufahamu mambo vizuri katika uhalisia wake. Leo kila mwanadamu anachofikiri ni wrong, anachoelewa ni wrong, anachofahamu ni wrong. Haya yamo hata ndani ya jamii ya Waislamu. Tumeona vizuri eh? Hivi ndivyo tunavyozungumza vita vya fikra. Lengo Uislamu usirudi tena ukatawala kama ulivyowatawala makafiri huko nyuma siku zilizopita. Abadan, Uislamu usirudi tena kutawala. Waislamu wasiwe tena na nafasi ya kufikiri dini yao kutawala. Lengo kubwa ni hilo. Wasikae kitako, wasikutane wakafikiri kutawala. Bongo linashambuliwa. Sasa nitakupeni mifano michache. Gazeti moja la Washington Post Marekani wapo wahamiaji Waislamu. Muislamu mmoja wa Kipakistani amekaa kwenye bustani ya mapumziko kama vile watu wanavyokaa pale roundabout pale, Mbwa yule anafukuza watu, watu wanakimbia, wazungu wanakimbia Marekani, yeye Pakistani Muislamu. Mbwa amemfukuza mama mmoja wa kizungu, mbwa ana kichaa, anamkimbiza. Mpakistani akaona mama huyu ataumwa na mbwa, mbwa ana kichaa. Mpakistani akanyanyuka, yule mama anamkimbilia Mpakistani. Mpakistani akanyanyuka, kuna mahala akakwanyua gongo. Yule mama anampita Mpakistani, Mpakistani akambamiza mbwa lile gongo la kichwa, akapiga na la pili, mbwa yule akapasuka kichwa, saga saga kichwa, mama yule akanusurika. Kesho Washington Post imetoa habari ile, American hero kills a dog to save a woman. Shujaa wa Kiamerika amemuua mbwa kwa kumnusuru mwanamke. American hero kills a dog to save the woman. Yule bwana waliohoji Mpakistani akawapa na namba zake za simu na nini. Sasa yuko kwake anapokea simu za congratulation. Congratulations, umeua mbwa kunusuru uhai wa mwanadamu. You are really an American hero. Sasa hivi Pakistani Muislamu, si Muamerika. Akaona aende Washington Post. Jamani, ile habari ni kweli, lakini kosa moja tu, mimi si Muamerika, mimi ni Mpakistani Muislamu. Wakasema we are sorry, we are sorry, habari hiyo tutasahisha kesho. Akawa na hamu kuona habari ile itakaposahihishwa kesho, akanunua Washington Post. Hedi gaidi wa Kipakistani auwa mbwa kikatili. Sio huyu kamuua kikatili, manake kampasua kichwa kikawa unga buta lile. A Pakistani terrorist kills a dog, sambaratisha kichwa kabisa. Zile idara za huruma ya wanyama zinapaswa kuchukua hatua kwa Mpakistani huyu, alipe faini. Gazeti lile lile, kisa kile kile. Ona akili ya watu inavyotazamishwa. Kwanza ilitazamishwa American hero, watu wote kwa congratulation, ndipo akili imetazamishwa. Kesho inatazamishwa gaidi. Ikawa sasa siri ni idara ya wanyama akamatwe, akamatwe, asipokamatwa tunaandamana. The same hero yesterday was a hero, today is a gaidi. Sina vizuri. Habari ile ile mwandishi anataka wewe uitazamaje. Kisha ni kweli mbwa ameuawa kumsevu mwanamke, lakini anapotaka wewe uelewe aliyefanya hivi ni Muamerika. Muamerika mwenye huruma, shujaa. Mbwa anakimbiwa na watu, yeye akajitosa to serve the woman. Huyu ni Muamerika. Ilivyoonekana si Muamerika, ni Muislamu. Watu hawatakiwi kujua Muislamu shujaa, Muislamu ana huruma, hawatakiwi kujua hilo. Wanaambiwa gaidi wa Kipakistani kaua mbwa kikatili. Sababu ya kuua mbwa haiandikwi tena. Kesho wale wale wanapiga simu idara ya wanyama, atafutwe, Si mnanielewa? Vita vya fikra, mimi nataka wewe utazameje, ueleweje, ufikiri vipi? Sio wewe utafikiri vipi, fikira yako wewe nayo mimi, kuelewa kwako wewe nako mimi, sina kujua. Kazi yangu mimi wewe ni kukutazamisha, ni kukufikirisha, ni kukuelewesha. Basi dunia leo kila anayefikiri anafikiri kama wale wanaotaka afikiri wanavyotaka. Dunia leo binadamu wengi wanaelewa kama wale wanaotaka wewe uelewe wanavyotaka. Sida kaburi. Bongo zinashughulikiwa. Sawa nzuri eh? Hivi ndivyo tukisema vita vya fikra viko namna hii. Gazeti la Mwanahalisi liliandika front page, Kikwete amuogopa mkuu wa majeshi. Kikwete amuogopa mkuu wa majeshi, front page. Kisha Saidi Kubenea akateremsha story kuonyesha rais wetu maskini hana lolote, hana nguvu, anamuogopa hata mkuu wake wa majeshi. Maskini rais wetu alitaka kuwaleta hapa Wamarekani vikosi vya kijeshi vya Marekani, rais wetu ameamua vije. Mkuu wa majeshi akasema no, rais wetu akagwaya. Kwa hiyo vile vikosi haviji, manake huyu rais wetu hana maamuzi, maamuzi yake manake ya mkuu wa majeshi anamtisha. Si unaelewa? Wewe unasoma Mwanahalisi, unasoma habari ile, unaisoma alafu tunakusikia hivi. Mbona mnafyonza? Ila tuna rais bogus hapa. Yule mwandishi anapotaka wewe utazame, kishafanikiwa, anataka wewe uone mnaye rais bogus, anaendeshwa na wasaidizi, hana maamuzi, bogus. Mimi nasema mitano mingi nchi itakufa, itaona habari ile ile. Mtazamaji amekuonesha anataka wewe ufikiri vipi. Habari ile ikaandikwa na kwenye Anuru. Anuru inampongeza mkuu wa majeshi kwa kumshauri vizuri rais juu ya Afrika. Ikija itakuwa nchi hii iko kwenye utumwa wa Amerika kama Afghanistan, kama Pakistani, kama Ethiopia, kama na nchi nyingine, itakuwa utumwa ule ule. Tunakushukuru mkuu wa majeshi kwa kumshauri vizuri rais, na rais kukubali ushauri. Ona, sio nzuri. Habari ile ile rais anawatendaji, bwana, kuna hiyo wewe mshauri sasa, usilete hii, tunaijua sisi, maana ndio kazi yake ulinzi. Ukiileta hii mheshimiwa rais, hapa wanawake watabakwa, watauliwa na askari wa Amerika, hashtakiwi popote, ndio mkataba wa Umoja wa Mataifa. Usiwalete. Rais amesikia ushauri wa watendaji wake. Saidi Kubenea anataka kukuonyesha rais ameamrishwa na yeye katii, hana maamuzi. Waandishi, wewe unatazamaje? Si mnanielewa? Vita vya fikra. Juzi palipita mgomo wa Daktari. Ukitizama hata TV ya serikali TBC1, mama Ilhali unasema huyu rais awape hela watu tunakufa. Jana kafa mtu pale, juzi kafa pale, jana peke yake hii watu wamekufa watano. Sasa wewe mwananchi unaisikiliza habari ile, hivi rais hawapi hela? Anapigwa mtu jicho limevimba, mimi jicho hili wiki ya pili Dokta simuoni, unaonyeshwa lile jicho linakuzwa. Wewe mtaani una hema, asema rais bwana atoke. Sasa maana yake watu wanakufa, unachukia. Ukisoma Nipashe inabombana, Majira inabombana, TBC inabombana, Habari Leo inabombana. Maoni, rais akae na hawa watu akae. Kesho nasikia Kilosa mgomo wa madaktari, yasemekana watu 7 wamekufa jana. Muhimbili, KCMC, leo watu 67, haijulikani kesho. Sasa ukipanda daladala, sasa huyu rais bwana, rais huyu bwana hawapi hela. Mimi nakwambia watu walisema Muislamu hana Uislamu yule kaka, yule kafiri mutlaka. Watu wamevimbishwa vifuo. Sasa Amuri inaandika wadaktari wanadai nini? Wakilipwa wanachotaka, robo tatu ya bajeti yote ya nchi itakwenda kwa madaktari. Yule yule mwanadamu bongo linageuka tena. Sasa kumbe ndio wanadai hivi? Hao wajinga nini? Huyo huyo. Hawa wajinga nini hao? Yaani bajeti yote hao madaktari sio wazalendo, hawa kwenye daladala hiyo hiyo. Inategemea anayekulisha fikra anataka wewe utazame vipi. Hivyo ndivyo vita vya fikra vinavyopigwa. Ndio vizuri. Mfano wa mwisho, siku moja nilikuwa natazama vituko Channel 10. Sasa sijui bida sio bida, wallahu a'lam. Mimi huwa natazama vituko. Jana nimetazama kimoja nikacheka sana jana. Bwana mmoja anakwenda senya kuni, ana upanga wake. Katika safari ya kusenya kuni kabana haja, akauchomeka upanga njiani, akaingia porini. Akaja mwehu kichaa sasa, akasema ndo nyi kazi yenu kuchafua mazingira. Akachomoa ule upanga, maana uliachwa njiani. Yule bwana kuona hivyo akaona nimekwisha, akatafuta upenyo mbio. Kichaa naye akamfukuza na upanga, kamfukuza kamfukuza kamfukuza. Yule bwana akafika kwenye kabonde akajikwaa, mguu ukateguka. Sasa yule bwana anapiga kelele, usiniue, usiniue. Kichaa akafika, anamtazama, anacheka. Umenisumbua wewe, mimi nakufukuza nikurudishie upanga wako, unakimbia. Huu hapa sasa. Kichaa huyo akaondoka. Saona sasa unisumbua namna hii, na kufukuza nikupe upanga wako unanikimbia. Hapo hapo sasa nenda zako. Kichaa anageuka kurudi, bwana kateguka mguu. Sasa nilikuwa natazama vituko, mama mmoja amefiwa, kafiwa. Sasa kilio kimekwisha, wageni wa mbali sasa wanakuja kuhani kilio.
Wakaja ndugu wa marehemu, yule mama anamwita shemeji, kaja asema, bwana, kifo cha bwana mkubwa kimenigusa, nimekuja kukupeni pole. Sasa shemeji hapa utakaa muda gani? Anasema kwa uzito na mahaba ya bwana mkubwa hapa nitakaa miezi 3. Mama mtu akasema ana kibinti chake kidogo. Saa 9 akaingia wa pili, naye kwa mahaba ya ndugu yake atakaa miezi 3. Yule wa mwanzo kaulizwa utakaa muda gani? Miezi 3. Chakula gani shemeji mnapenda? Anasema mimi shemeji, asubuhi kama nikipata supu ya kuku kwa chapati za nazi na chai ya maziwa. Akasema shemeji utapata. Huyo naye wa saa 9 naye akaulizwa akasema mimi bwana biriani. Mchana nikipata biriani hivi, sasa shemeji wote mtapata. Binti anamshangaa mama yake, wenyewe kula yao tabu, lakini kula ya wageni anakubali watapata. Sasa anamuita mama yake ndani, wewe mama mjinga, kula hapa tabu. Sasa wale miezi 3 chapati sijui ya nini, wewe utawapa nini wale? Anasema binti, wewe bado mtoto mdogo, huyajui haya, wale hailichojua wataondoka. Halichojua wataondoka. Utawafukuza kweli wale ndugu wa marehemu baba? Sasa utawasaa wewe tulia, wale watatimuana wenyewe, simfukuzi hata mmoja. Jua linazamazama hivi, kaitwa mmoja, alianza kuitwa Majuto. Shemeji, nimekuita mwenzako yule unavyomuona tangu mmekaa naye, wewe unamuona sasa tunazungumza vizuri, haya tunazungumza vizuri. Yeye anaweza habari za kijijini na mimi nampa habari za mjini. Ukimuona mnazungumza vizuri, macho yako umeona. Basi yule kichaa. Kichaa yule. Na kichaa humpanda usiku. Tena ukichaa wake yule anachukua kisu na kuchinja. Shemeji na kutahadharisha usilale leo. Ukilala kichwa kimekatwa. Akasema shemeji, nashukuru sana. Kinashughulikiwa nini? Nini? Bongo. Wamekamata yule alipotoka kule, sasa karudi amekaa. Sasa anainama alafu anamkata kichwa kutazama yale macho. Huyu mwingine naye akaitwa. Naye akamwambia yule mwenzako unamuona yule ana kichaa usiku anaona macho. Tena kichaa kikianza kumpanda utaona akutazami, anainama alafu anakutazama kichini chini, basi ujue wazimu unaanza. Akasema shemeji, nashukuru. Naye akatoka sasa wote wanainama. Sasa kila mmoja akikata shingo, macho yanakutana kwako, wote wanarudi. Mwisho akaona tuulizane, mbona unatazama kichini chini, kichaa kinaanza sasa. Ninakwambia mimi unifanye kitu hapa, umefika. Na mwenzake anasema na wewe kichaa kinakupanda hapa bwana, haupati kitu. Sasa mshenzi wewe, tena wewe nilikwambia ni kuwahi wewe. Wakavaana wakaanza kutwangana, kuku. Mama akaenda mwita mwenyekiti wa mtaa akaja kuwachukua. Saa 2 usiku akachukuliwa. Mama akafunga makosa, nilikwambia wewe binti bado mtoto mdogo, sio ameondoka, tulale sasa. Sio nzuri. Waislamu kwa safari ndefu ya historia wamepigwa vita hivi hivi tu, wamepigwa vita. Vita vya fikra ni kuidanganya akili yako, kuizuga, kuizubaisha isifikiri, isielewe mambo kwa uhalisia wake. Sasa kwa nini ishughulikiwe akili? Kwa nini vita vikubwa vishughulikiwe akili? Akili ina nini mpaka ishughulikiwe? Dakika 40 Ijumaa ijayo inshallah. Akili ina nini mpaka ishughulikiwe? Ijumaa ijayo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.